Kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia? Kaini ameingia kwenye kesi ya kuhukumiana na Mungu mwenyewe. Sababu kuu ni sadaka. Sema sadaka. Yaani kwenye sadaka kuna ugomvi mkubwa sana, unajua. Mimi sijui unaelewa. Kitu sadaka kuna ugomvi mkubwa mno. Juzi nilisema ukiona wazungu wanapanda ndege wanakuja kutoa sadaka Tanzania, wameona kitu gani? Halafu tunashangilia wazungu wametujengea, wazungu wametujengea. Kwenye sadaka kuna kitu kikubwa, kuna ugomvi mkubwa, kuna vita kubwa, kuna baraka zisizokuwa za kawaida. Sasa vita iliyoinuka kwa Kaini na Habili ni vita kwa sababu ya sadaka. Sadaka ya Kaini haikukubaliwa kwenye kiti cha rehema za Mungu, kwa sababu zamani walikuwa wakienda wakitoa sadaka, yaani sadaka walikuwa wanatoa halafu wanachoma. Sasa walipokuwa wakichoma, moshi wa sadaka ya Habili ulipanda juu kuonyesha kwamba sadaka hii imekubalika, lakini moshi wa sadaka ya Kaini ulisambaa, maana yake haijakubaliwa. Kwa hiyo Kaini akapata hasira toka kule kwenye saa, wanashuka kutoka kwenye kutoa sadaka, wanarudi nyumbani, anatafuta namna ya kumwangamiza. Sasa ndio Mungu anaona roho ya kipepo, shetani amepanda ghadhabu ndani ya Kaini. Ndio Mungu anamwambia Kaini, Kaini, mbona una ghadhabu? Kwani ungetenda vizuri usingepata baraka na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbe moyo wa Kaini ulikuwa umejaa roho ya ghadhabu, lakini umwagaji damu, uasi. Yesu asifiwe. Kuna neno pale tumeliandika sita pale. Sita tumesema moyo wa nini? Moyo wa usaliti. Tumeandika moyo wa usaliti. Kaini akajawa na moyo wa usaliti, akamsaliti ndugu yake kwa kumpiga upanga, kwa kumwaga damu. Lakini sababu kubwa ilikuwa ni sadaka. Kwa nini sadaka ya mwenzangu imekubalika? Kwa nini sadaka ya mwenzangu imekubalika? Kwa nini amepata kibali kwa Bwana? Roho ya usaliti. Hata leo kuna watu wengi wanaishi na mioyo ya usaliti kwa sababu ya kutokuwa, ya kukosa, kwa sababu ya kuangalia, ya kuona kwamba wengine anabarikiwa na yeye anakosa baraka. Unakuta wanainukiana, wanauana hata sasa. Kwa tangu siku zile Kaini alitembea chini ya mkono wa laana, kama tulivyosoma katika mstari wa 11, akasema ya kwamba tangu leo umelaaniwa wewe Kaini pamoja na ardhi iliyo. Hebu nisomee vizuri hapo.
Unasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako.
Katika ardhi umelaaniwa wewe Kaini katika ardhi. Maana yake ardhi anayoikanyaga, ardhi anayoikalia, ardhi anayoitumia, amelaaniwa katika hiyo, kwa sababu yenyewe imefungua kinywa, ardhi ina mdomo. Amen. Usije ukafikiri hii ardhi haina uhai, ina uhai na ina tumbo. Ikafungua kinywa, ikainywa, ikameza damu ya Habili. Kwa katika ardhi amelaaniwa Kaini, na akapewa kiapo na Mungu ya kwamba itakuwa hiyo ardhi utakapoilima haitakutolea mazao.
Na utakuwa kama mtoto, na kila unapokwenda utakuwa sio mkaji, yaani mtu unarukaruka unaenda mji huu, hata ungeenda Amerika, hata ungeenda na ndege, hata ungeenda mji wa wapi, wewe utakuwa huna kikao na utailima nchi haitakupa mazao. Soma.
Mstari wa 12 unasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Yeah.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki.
Ndiyo, haichukuliki. Analalamika, anasema adhabu hii ni kubwa. Amesahau kwamba yeye amemsaliti nduguye, na watu wengi wamejawa mioyo ya usaliti. Ukiona mwenzako anabarikiwa, unainuka na kumsaliti mwenzako. Ile roho ya Kaini imekaa kwa watu, na inawezekana roho ya Kaini ipo kwenye kanisa, roho ya Kaini inatembea kwenye kanisa, roho ya Kaini inatembea kwenye familia, roho ya Kaini inatembea kwenye uzao, roho ya Kaini inatembea kila mahali, na roho ya Kaini ipo mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana kuna Kaini wako mahali hapa ambaye amekuwa msaliti kwako. Kuna Kaini wako nyumbani, kuna Kaini wako kanisani, kuna Kaini yako kwenye ndoa, ina Kaini yako, yaani kuna Kaini wako msaliti wa maisha yako kwa sababu ya baraka unazozipokea, kwa ajili ya maisha mazuri unayoyapata. Kuna Kaini wako ambaye anakuvizia usiku na mchana ili aweze kukuvunja, ili aweze kukuharibu. Ndio maana moyo wa usaliti upo, wachawi wapo kwa ajili ya kuvizia maisha yako, kwa sababu ya baraka zako, kwa sababu ya uzao wako, kwa sababu ya